Hawa waumini wageni wa nchi nyingine. Unakaa na mtu hapa alikuja kwenye mkutano hapa Mbeya, hapa Itua, lakini ametoka Iringa, ametoka Tunduma, ametoka Ileje na hajarudi Ileje, ataishije? Manake wenyeji wa mahali hapa walianza kutafuta fedha za kuwakimu watu hao. Ndio maana Biblia inasema wenye mashamba walikuwa wanauza mashamba yao ili Wakristo wenzao wapate kula, wenye nyumba wanauza nyumba ili wapate kula. Sasa jamii inaongezeka, Wakristo ni wengi. Kumbuka kwenye mkutano wa kwanza Petro amehubiri watu 3,000, anasema wanaume 3,000. Na mara popote ambako kuna wanaume, maana yake wanawake idadi yao ni kubwa kuliko wanaume. Kwa hiyo kama wanaume ni 3,000, unafikiri wanawake walikuwa wangapi? Unajua dunia ya leo na ubinadamu tulionao, utaona watu wakiwa wengi wanasema sasa, utakutana na Wasafwa wamekuwa wengi, wanasema haiwezekaniki pale, lazima na sisi tupate Wasafwa pale. Wanyakyusa nao wamekuwa wengi, wanasema tupate. Lile kanisa lilikuwa la ajabu. Kwa nini? Linasukumwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakukuwa na ubinafsi. Waliona kwamba wanaolalamika ni hawa wachache, tuwachague watu ambao sasa watasimama, maana si tulio wengi tumependeleana, tulio wengi tumependeleana. Bwana atusaidie sana, Bwana atusaidie sana, Bwana atusaidie sana, Bwana atusaidie sana. Ni rahisi sana ndugu zangu, tukaweka vyakula mahali hapa, alafu tukasema kuwepo na wahudumu 6, mmoja akae kwenye chombo hiki, mwingine chombo hiki, mwingine chombo hiki, alafu wengi wanapita mbele ya vyombo hivyo wanagawiwa vyakula. Ni rahisi kutazamana usoni, ni rahisi kutazamana, ni rahisi kutazamana. Kwani mkienda kwenye kumbi huko za sherehe kule hawatazami usoni? Kabla hajaweka chakula lazima inue macho aangalie, lazima aangalie. Wakati mwingine hata sisi tuliookoka tunajaribiwa. Tumeweka namna hii hapa sherehe, tunasema mkutano, tunakula pamoja hapa, tunajaribiwa. Unamwangalia usoni Mnyakyusa mwenzako, unamwangalia usoni Msafwa mwenzako, unamwangalia usoni, ndio mnaishi wote kwenye mtaa mmoja. Ni rahisi kujaribika, ni rahisi kujaribika, ni rahisi hata kujaribika. Watu wamekaa wawili watatu, maandazi yako matatu pale yameletwa. Ni rahisi kujaribika. Tuombe, mmoja anaangalia andazi lipi ni kubwa. Ni rahisi kujaribika. Ndivyo ilivyotokea kwenye kanisa. Kwa nini? Maongezeko yanazaa manung'uniko. Maongezeko yanazaa manung'uniko. Ukiona kwamba kuna manung'uniko kwenye jamii fulani, ujue wanaongezeka. Ukiona kwenye jamii fulani kuna malalamiko, ujue jamaa ina maendeleo. Mahali popote ambako kuna maendeleo, manung'uniko yanakuwepo. Hata kwenye familia, ukianza kuona kuna manung'uniko, uanze kujua kwamba hiyo familia inakuwa ina maongezeko. Mahali ambapo hakuna maongezeko, hakuna manung'uniko. Uko peke yako unamnung'unikia nani? Steve hapa anataka kuoa. Sasa akiwa peke yake basi anamnung'unikia nani? Hajapika anamnung'unikia nani? Analala hivyo. Mtakula kesho. Lakini wakiongezeka wako wawili, hakujapikwa chakula, manung'uniko yanakuwepo. Kwa nini hujapika? Lakini akiwa peke yake anamnung'unikia nani? Wameanza kuongezeka, mtoto wa kwanza anarudi, mbona mpaka sasa hujafika? Mtoto alikuwa analia. Maongezeko yanaleta shida. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ndio maana kunakuwa na haja ya kupata watumishi, kupata watendakazi. Kwa nini matatizo? Matatizo kwa sababu mtu yeyote ni tatizo.